Na mama, mwanzo jana naomba kalamu na sio kumrejesha kalamu yangu. Kwa pesa sababu mwalimu ambaye tukaona ni mkorofi kama nyani.
Mwanangu, naam mama.
Anataka saa hii. Ah, mama.
Mbona mwenda kama unisalimie salama?
Asalamu alaykum. Basi leo mlala.
Wala sijalala mwanangu, wewe naye uko very shy. Usome kwa bidii basi mwanangu. Unajua wewe ndio kutegemea.
Mwanzo mama uko shuleni, wewe nikifanya mtihani kila siku natoka namba mpaka mwalimu mwenyewe anipongeze.
Basi ndio uendelee hivyo hivyo mwanangu.
Alafu mama alikuwa anaomba kitu. Mimi mtihani kutoka namba nataka nibebe baiskeli.
Ushamaliza.
Na ile shati zile shati mpya zile ndio kwa juzi juzi hapo zina mdoli. Wazipa zile mdoli zile.
Chochote utakacho mwanangu, wewe pasi tu mtihani, sio unajua nakutegemea wewe.
Eh, nataka unipe hizo. Ah, basi mama mtihani nitapasa. Nibaki nitakuletea majibu mama.
Mama atachelewa shule.
Hata usijali.
Wewe naye tulia, mbona una kelele sina ongea na kakako?
Na mbona kera? Mbona kera? Toki niongee na mama vizuri. Onye mama tukienda shule wao na misi mama sasa.
Ashika na
Mama, mbona yule mampata nyingi alafu mama nipatia hii kidogo?
jembe langu huyu hapa si mtihani.
Mama, mbona lakini kila siku mama nipatia hii na sijaona alafu mbona kila siku ampatia nyingi?
Mwanzo mama huyu kila pesa kila break wao kuna mvulana mwingine amleta maviazi na nini.
Mvulana gani?
Si lazima mpe pesa za break, pesa zake kwa nipe mimi mama. Sababu aletoa viazi juice.
Mama, mbona mama manipatia hii
Sasikia kesi zako.
Waletoa juice.
Upasi upasi, lakini maneno ya sijui mwanamume sijui
kidogo?
Odi.
nani.
Yaletea watu.
Odi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ujambo mwanangu?
Jambo, ulikuwa namfuata Rahim.
Sema siku.
Niko.
Umpotea siku hizi huji kwetu, tulikukosea.
Ah, niko.
Haya, mwende salama wanangu.
Sawa.
Msome kwa bidii.
Ah, mama baadaye mama.
Mungu awasaidie. Kwaherini.
Shika vipi mama yenu namkuta?
Eh, yuko ndani.
Haya wanangu, mkasome kwa bidii.
Haya.
Hawadi. Hawadi Makerahimu. Wenyewe huku.
Naja.
Toka basi shogangu.
Naja. Ah, niambie Swaiba, za asubuhi.
Nzuri.
Mbona za asubuhi leo?
Ah, alikuwa ninatoka kutafuta mahamri huko kwa Makenyange lakini ninakosa kabisa, alikuwa anamleta Chimami waende zao skuli na kina Rahim.
Sasa kama ushakosa tutakula nini? Itabidi tule mikate sasa.
Haya, acha basi mimi ndio zangu kwa nakuuliza kama wajua mahali kumbe pia hujui.
Sijui tutakula hiyo mikate.
Haya.
Na basi usisahau hiyo baadaye kuja kunisonga mwenzako na ka. Sina hata la kusema.
Sawa basi nitakuja.
Ah, sawa basi baadaye shoga yangu.
Haya.
Shwari wa jamaa. Mwanangu aitwa Rahim. Vladi mbaya. Oa Rahim. Mwanangu ajiita Su. Huyu ajiita Duli. Oa twende zetu.
Tuendapo kwa joto chelewa shule baada dakika moja. Bado yule
Baba.
Oya baba.
mwalimu tuko nani nani?
We mabru.
Sikiza nikwambie.
We mabra.
Oe.
Twende zetu baba, chana utoto.
Ngoja mwanangu viatu mwanangu siwezi mwacha huyo.
Twende zetu.
Oe. Baba, mimi ninakuona wakati nilikuwa naja zako kupita.
We mabra.
Mimi namuona kabisa mamako akikupa pesa.
We mabra.
Mimi sijapatiwa hata shilingi afu tutaenda vipi? Mimi kama utabaki wewe basi.
Bora angali bora tuende lakini tusikete sana.
Twende baba time.
Letea kikosi kamili. Mabra kama vipi asilembe tena kuhusu ile biashara tuliobonga sana.
Nishabonga naye.
Ushabonga naye. Wewe mwenyewe wajua biashara ikienda wrong sheria hutumika, au sio?
Sana mimi
Kama vipi Bladi? Sheria mwanangu. Piga biashara kiuhakika, unasikia Bladi? Sana.
sikia sheria.
Sio mzigo sana.
Siwezi feli.
Sheria askari. Vipi Bladi? Unasafisha gani? Mbona ndio masnitch Bladi?
Assist huyu brother man.
Si. Sio usiniambie mambo ya brother man, mimi najua mambo ya masnitch.
Sikiza brother, mimi nakwambia nini?
Mabrother man ndio masnitch siku hizi Bladi.
Nisikize mimi.
Au sio?
Huyu brother man yangu.
Au sio?
Na mimi mwenyewe hakuna jambo naweza kuja na snitch maskani wakati mimi mwenyewe nishakuwa.
Mabrother man tunajua ndo masnitch.
Sasa nisikize, oa muelewe brother man yangu.
Sawa? Au sio?
Si snitch hana lolote bwana, sawa?
Au sio? Sasa sikiza brother man, chochote kikitokea mimi nitamface yule mshamba, sawa? Sawa.
Mbona mapepe wewe mtoto? Kaa utulie sana, acha mapepe mtoto wa kiume. Doro.
Mbona baba ntukia Raimu keti pale unitegee mwanangu tintaa.
Lakini mabra unajua timu ya kwenda shule ishafika. Najua kule shuleni najua Neema akienda zake nyumbani ataenda sema kwa sijafika shule na mimi sitaki.
Baba sikiza, acha kufikiria fikiria mambo ya shule, utafikiria mambo ya shule mpaka saa ngapi? Zingatia maokoto kwanza. Wewe hujasikia ile nyimbo wakwambia nini?
Lakini Neema ataenda sema leo sijafika, leo nirudi kuchelewa.
Sasa angalia, nipe dakika 3.
Dakika 3.
Ninampelekea huu mzigo yuko mali tayari yanitegea. Wewe kaa pale ningojee, sawa?
Na kwa dakika 3 usipokuja mimi naenda zangu shule.
Dakika 3 baba.
Yule si Rahim. Wafanya nini pale na saa hiyo faa wewe kwenda shule na wenzake? Huyu hapa mama zangu.
Hii ya kweli blood yangu.
Siku nyingine unapimpa biashara bana, angalia biashara unazonipa. Mimi naenda mpaka kule nategea mtu masaa yote, au kwani kwa kunipeana ni.
Sio hivyo sasa, mimi wewe si ndio umeniambia kuna mtu mwenyewe ndio kusema. Mimi siwezi jua kama kwa mtaikana vipi.
Lakini basi lile la masibo lile. Na kwenda kuketi barabarani mpaka mzigo.
Au sio? Sawa, haina shida. Yote yaisha, muhimu ushakuja na mapumba pia sio mbaya. Sasa najua mwanangu, acha tukamilishe mahesabu kama kweli yako sawa ama ni vipi. Sio? Mahesabu kukamilika. Sasa unajua vipi dad? Kama vipi vile tunavyocheza biashara. Si unaona ni nusu saa hiyo lakini umeingiza kakitu.
Shuka.
Sio sana kabu, tutazidi kulonga dadi yangu.
Sana.
Sawa?
Oh, ana ndugu. Sana ana ndugu.
Sio.
Sawa moja jamaa.
Sio. Sana. Sana jamaa, sio? Biashara tutamaliza ama vipi jamaa? Kila mtu anapata chake, kila mtu apate shughuli zake. Lakini jamaa leo mwanafunzi msimuache jamaa. Yeye ndo anajua biashara jamaa, ama vipi? Round two jamaa sana.
Sababu yeye jamaa.
Vipi Raimu hapa?
Na nono toka sekunde tu mbili tu nono ndio ina pesa kibao.
Baba. Unajua pale nilipotoka ilikuwa ninatoka nani? Ile bagi ambayo kwa ninatoka nalo pale ndani ilikuwa nina bangi.
Ah, bangi.
Bangi si ndio?
Oza bangi mabra.
Wewe mwenyewe washtuka nini sasa wakati ninatoka dakika 2 tayari ninarudi ninabuku. Tenga lile afikiria ningelitoa wapi? Pompe wa 200 na mamako pale. Hapo unajitafutia blood. Pale zote ndio biashara za kufanya sasa, hakuna kazi za kufanya. Wewe nashangaa pako patio na mamako 200. 200 za nunua shati.
Waweza 200.
Ah, jifikirie mwanangu, mimi nishapa vipi mimi nikuconnect na yule rasta. Yule rasta ndo mkubwa kwa ile 46 Brothers. Wasemaje?
Usumi siwezi kuuza bangi. Mimi nataka nisome nipate kazi nzuri. Kuuza bangi siwezi.
Mwanangu, kwani wewe hujafikiria hii biashara kwanza tukishika mimi na wewe, kwa vile mimi na wewe mabrother men tuweza fika mbali, mimi nakwambia.
Mwanzo mama akijua kwa nauza bangi, hata lazima atajua kuna ambea.
Jifikirie. Haezi jua. Chini ya maji baba vitu.
Ndio maana siwezi kuuza bangi. Nataka nisome mimi.
Ewe.
Mimi nataka nisome.
Eh?
Karibu.
Nakuona mwenyewe sikiza vitu vyako.
Mfanye nini na kuchelewa kuja muda wote ulikuwa wapi?
Ah, siuelewa kazi za nyumbani tena.
Aina ukisema haja mpaka mtu asini.
Ah, si paka mmalize kazi mwenyewe ninachoka, hebu ngoja mpumzike.
Mimi nina haraka, nataka uje unisonge niende zangu chama.
Sasa nakusonga vipi na hilo jilemba lako? Fungua.
Wewe njoo kae kwanza tusongane. Mbona waanza maneno? Njoo nisonge, nataka niende matembezi.
Ah, fungua hilo lemba lako.
Sio cha mateo.
Kilemba tu. Limeisha hilo. Unibaruze basi. Nataka nikienda huko mimi ndo ninapendeza.
Ah, dakika moja tu hapa nishakumaliza.
Mbona juzi huku kuja chamani?
Ah, nilikuwa nimekwenda kuna matanga hapo karibu na jirani.
Wewe faini utaitoa.
Ah, nitatoa tu mfanyie.
Tajiri mwenyewe umepoa, una baya.
Ah, basi faini yenyewe shilingi ngapi?
Shingapi yaongeza mchuzi?
Ah, ehe, kwanza ninakumbuka.
Au mkumbukani?
Nilivyokuwa naja namuona mwanao Rahimu.
Mwanangu?
Eh, mwanao.
Mwanangu mimi?
Eh, mwanao huyu huyu Rahimu.
Mwanangu mimi Rahim.
Huyo huyo.
Unamfananisha, sio mwanangu.
Ah,
Umuona wa?
kule kwa watu wa kuvuta bangi.
Mwanangu avuti bangi. Mwanangu antoka hapa yule, mwanangu antoka hapa yuenda skuli.
Endelea kumtetea tu.
Mimi sitaki umbea wako. Wewe fanya shughuli yako uende zako, sitaki maneno.
Ah, mimi nakusuka kweli, lakini utakuja nikumbuka siku moja.
Mimi sitaki umbea, niache bwana. Ah.
Utakuja nikumbuka. Yaani mwanao yavuta bangi hutaki kuambiwa.
Mwanangu avuti bangi. Ah, niache.
Haya, tulia basi nikusuke. Maana
Yaishe jamani. Maana utanikosea sasa hivi.
tutakosana. Hakuna cha kukosea. Unajua mwanao akikosea lazima mimi nikiona kama amekosea nije nikwambie. Nisipokuambia itakuwa si vizuri.
Umemfananisha mwanangu Rahimu haezi.
Mimi namjua Rahimu mwanao yule yule. Namuona kabisa
Mbona nisonge uende zako?
maskani ya kuvuta bangi. Haya, nishakumaliza cha mimi nende zangu. Kaangalia huko nyumbani kwangu nako.
Haya, kwa heri.
Haya.
Sasa mimi bado sijakuelewa, niambie kitu cha maana.
Angalau nitokee tu mzee.
Haina noma, cheki nipe dakika 5 naenda zangu geto kubadilika tayari naja hapo kwenu.
Wewe Rahim, harakisha. Alafu mbona leo kuja shule kuchelewa na nitoka nyumbani mapema asubuhi, mbona kuja saa 5?
Una nini?
Yaani mama anafuatilia maisha.
Mbona umekuja shule saa 5 na tumetoka hapa nyumbani mapema, nihusu nini?
Hayakuhusu, hayakuhusu, kupata yako
Haya,
Nini
hayakuhusu.
kunani kubishana tena sasa hivi.
mama mwanao hajafika shule mapema. Tumetoka hapa asubuhi sote mapema, alifika shule saa 5, muulize alikuwa wapi?
Haya, ulikuwa wapi?
Mama penda kumsingizia, penda kumsingizia, penda
Na kusingizia
Naima
kumsingizia.
wapi?
Hataki kuniona nikiwa
msingizia mwenzako, si mtoka pamoja.
Mama tulitoka pamoja lakini amekuja saa 5 huyu.
shule, hataki niona.
Muulize alikuwa wapi mpaka afike shule saa 5. Muulize huyo mwanao.
Wewe Naima, wewe mbona umuongo? Si mtoka hapa mapema asubuhi pamoja. Hiyo saa 5 nitoka wapi mpaka enda shule saa 5? Acha uongo Naima. Mimi sipendi uongo. Na sitaki unafiki. Na wewe hao ulikuwa wapi mpaka ukaenda skuli saa 5?
Mama, lakini Naima penda kunionea Naima mama. Kwa vile leo hujampa pesa nyingi ya break ndio maana nisingizia mama. Leo niko shule, mbona mwalimu hajakupigia leo?
Ah, Rahim, hebu ongea ukweli, umefika shule saa ngapi? Wewe ile ilikuwa asubuhi.
Tumefika pamoja mimi na wewe.
Ah, mimi sitaki kelele.
Tumetoka mapema lakini amefika kuchelewa mama.
Mimi sitaki kelele. Wewe una unafiki tu. Hebu ingieni ndani.
Mama wewe kila siku upenda kelele lako hili.
Ah, mimi nasema sitaki kelele, ingieni ndani. Ah.
Umetoka mwanisinya.
Na hapa
Good.
karibu. Waalaikum salaam. Hujambo babangu?
Jambo.
Zatoka asubuhi.
Alhamdulillah, Mungu yasaidia tu.
Waendeleaje na masomo?
Iko hivyo tu kung'ang'ana tu wajaribu tusiwe wa mwisho.
Haya, karibu.
Asante. Sijui kama Naimu yuko.
Yupo.
Kwa naomba kumuona kiasi.
Rahimu! Rahimu!
Naam mama.
Mwenzako wakuita huku.
Amabra.
Ah. Sahihi.
Hata muwagi sasa.
Ah, na jamaa.
Nasema Blood.
Ule.
Oya, kila kitu shwari hapo ndani. Tusikorogane nauli jamaa alafu sawa. Vitu vyenyewe viona hivi. Vitu vyenyewe shwari. Sema sana skari.
Haipingwi.
Sana.
Sana
Oh, fully blood na kusikiza wewe alafu sana.
wewe mwenyewe unaona vitu ambavyo viko. Alafu ule mwana si mchezo, nataka utazingua mwanangu, mimi mwenyewe nakuzingua. Mimi sitatambui pesa ubladi wala nini.
Baba nakwambia mwana sisi zengua, sisi zengua.
Ukitengua mimi nakufyeka pia wewe.
Mwenye na shida na maokoto, mwenye nataka maokoto, sio zengua.
Nishakwambia twende zetu. Shida
Wewe Rahimu, endapi na njia ya shule ni huko? Hebu njoo tuende shule huko. Alafu nikienda kumwambia mama kwamba ufiki shule anza kusema na kuonea hapa. Ah.
Naima, kwani huku nje wanaenda wapi?
Mimi mwenyewe sijui, nashangaa kila siku lazima apite na nje, hata mimi wewe anishangaza. Wewe Rahim, tena unisikia ujifanya kichwa.
We Rahim na Mabra mwenda wapi na njia ya shule ni hii?
Hebu njoo tuende shule huko, tutachelewa.
Oya time itachelewa.
Oye, tulia na nini na mimi? Mbona unapenda kufuatilia maisha? Kwani nikienda na hivi siwezi fika shule? Siku moja nitaja kupiga makofi na kwambia Naima, nitaja kupiga makofi siku moja.
Wanatupotezea time.
Mimi sipendi kufuatilia maisha, wasikia?
Mwanzo nitakaseme kwa mama kwa leo sijafika shule.
Twende baba.
Ah, yaani Rahim mimi ndo naambia sikufuatilia maisha yako, si ndio? Haya, mimi acha naenda zangu skuli, lakini ukirudi jioni ujue naenda kumwambia mama kwamba leo hujafika shule we. Na kichwa chako hicho.
Naima, achana naye, hebu tuende zetu shule bana.
Twende.
Wewe Rahim, wafanya nini hapa? Yaani mamako nikimwambia kila siku wavuta bangi hasikii. Leo ninakukuta mwenyewe. Wafanya nini hapa? Nafaa wewe uko shuleni.
Au sio ni pakali kama nani?
Yaani mtoto hauna adabu mpaka unaniambia mimi hivi.
Mwanzo lete ilete. Ah, nini? Naja kung'oa shingo siku moja, nakwambia naja kung'oa shingo siku moja, wacha kunifuatilia.
Haya, sawa, acha tu niende, acha tu niende.
Au nini? Unifuatilia kama nani? Kwanza jiangalie kichwa kaparachichi, mwanzo nakwambia naja kung'oa shingo siku moja, acha kunifuatilia. Naja kung'oa shingo siku moja.
Wewe mbona ukamwambia mamako wewe?
Nakwambia kwa yangu, kwa yangu.
Wewe mtoto kiburi sana.
Sawa.
Sasa hizi
Ehe, nipo gusa.
huko nilikotoka.
Kuna yapi?
Najua utanikana, namuona Rahimu akivuta bangi.
Ushaanza.
Ushaanza.
Siku zote anayekwambia yakupenda.
Mimi sitaki kupendwa. Mwacheni Rahimu wangu. Mbona kila mtu yamtia mdomoni?
Sio mdomoni, ukiambiwa kitu ulichunguze jambo.
Hakuna cha kuchunguza. Mwanangu Rahimu yuko sawa.
Ya basi yaishe, twende zetu.
Ah, mambo zenu.
Poa.
Nini mbaya? Mbona mwarudi shule mapema hivyo? Nini mbaya?
Nimerudishwa na fees.
Oh, hiyo shida ni school fees. Hamna noma. Nifanyia wazi.
Nasema Blood, biashara inaendaje sasa? Sio. Sio. Nasema Blood, huyu doria. Nasema kwa doria nini kwa cha shule mwanangu tupige mboka ama
Kwani chuo nini mwanangu? Chuo mambo madogo tu, kama kuacha chuo.
sio?
Mimi naacha chuo hata leo.
Peleke na rada Blood yako, maanake ujue ndo sijamtambua fresh. Ndo nakutambua.
Asemaje upande wa kuacha shule bladi?
Pole mwanangu, ajua makoto mbele.
Au sio?
Huyu mwanangu najua mimi wa wazi.
Enyewe.
Makoto mbele sasa.
Au sio? Na fresh yake ndo tupige biashara, au sio? Shule baadaye.
Pesa kwanza.
Ah, pesa kwanza bana, sio kila siku mfuate mkubwa nipe hichi nipe hichi.
Sasa
Lazima ujitafutie mwenyewe, au sio? Ah, hatuna watu napiga biashara yenyewe sasa hivi kuna mzigo nini? Ukishuka pesa kwenda mbele.
sio ipe
Naambia pesa kwenda mbele mwanangu, naambia mzigo ukishua, au sio?
sahihi.
Sasa hii ni kazi kazi kwenda mbele, mambo na sijui kusoma nini hapa, achia yenyewe, au sio? Biashara ndo kunyoa.
Na kusoma si
Na sasa hii unajua nini, mzigo mwanangu mpana, ama vipi? Mzigo ukishuka hivi, oh, biashara ni kupiga kishua jamaa, habari za kupelekana mahesabu nusu nusu, do sio tumaini.
Huyo sana wana ndugu.
Huyo barida
Sana bladi.
sawa, barida
Ya, niko bien.
yeah.
sema
Sana bladi. Ah, na ndugu we.
Oi.
Nagongana na masitadere zenu basi hivyo mfukuzwa chuo.
Fukuzwa chuo.
Aminia.
Wasemaje? Twende zetu tukachenji alafu sasa ndo turudi wa komando.
Si ajua tukachinja turudi.
Acha si tukachenji alafu twaru.
au sio? Au sio? Sana sana Bladi,
Kama mbili basi
Sana haina noma.
opo
ujitoe.
Choma hapo mwanangu.
sana sana Bladi jamaa, komaeni jamaa, biashara ndo hiyo tulolonga jamaa, sana sana.
Ora unaja.
Oa, opo wana ndugu.
Au sio? Nasema choma kwangu hicho basi Bladi, hii nakimisi hata nlaama mwanangu, nasema doria si
Oa, sana ile mbaya.
oe sana Bladi, hiyo sheria ndo hiyo, alafu mwanangu safi sana. Oe fuli nasema Bladi, chezesha na rada
Sana ile mbaya mwanangu. Baa vipi hao mazagazaga?
zagazaga.
Halo.
Halo.
Dada.
Eh, mimi kaka, niambie.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uendeleaje na watoto huko?
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi na wewe?
Mimi ni mzima, sijui uendeleaje na watoto huko.
Alhamdulillah, twashukuru. Mungu yuwasaidia.
Ah. Sawa. Basi ni vizuri maana unajua dada wewe bwana hujaacha mtuko vyako dada. Ah, sawa. Sasa mimi nilikuwa nifunge safari nije huko mjini. Maana siku nyingi hatujaonana vile. So unajua ndugu lazima watembeleane. Kwa hivyo nafikiria kesho kutwa hivi nikakupitia nyumbani. Lakini hapo mahali panichanganya changanya, maana yake nasikia kuna majumba mengi sasa. Hapo potezi. Ah, sawa dada, haya mshinde salama basi. Sawa dada, haya. Haya sawa.
Nafukuzwa na school fee.
Hawe mwenzako mwacha.
Hajafika shule leo.
Hajafika shule na mtoka pamoja.
Sasa mama, mimi nakwambia hajafika shule mwanao.
Ushaanza unafiki wako.
Huwezi Basi mama, njoo muulize mwenyewe akija. Maana mwenyewe hapa ninachoka.
Kwa hivyo ndo aona unijibu mimi jeuri.
Ah, mama bana niache.
Sasa hizi mama.
Haya wewe vipi saa hizi?
Tumefukuzwa.
Mbona urudi saa hizi mwenzako anduli kitambo?
Unajua mama, ja darasa lao na letu ni tofauti.
Ah, na bagi uliacha
Bagi na cha darasani.
darasani likifanya nini? Uliacha lisome ukija nyumbani?
Nilikuwa najua nikija hajachukua pesa nrudi mama. Sababu unajua napenda.
Maana uzieka hizo pesa. Ah, mwanzo mbona nasikia hujafika shule?
Mimi sijafika shule mimi.
Hujafika.
Alikuwa mama kinafiki nani?
Naima!
Na mama.
Njoo.
Naja.
Fanya haraka.
Wewe nao nini wanitaita hivyo? Tuheshimiane kisha.
Ah, huo leo afika shule?
Hajafika shule huyu, muulize alikuwa wapi.
Haya, mbadilishe nguo mjomba wenu yuaja, msicheze mbali.
Mimi nenda stage, sio shilingi ngapi mpaka stage?
Stage 300 bwana.
Ah, vitu gani mwanangu bwana, stage ni hapa.
Stage 300 mzee.
Mimi nitakupa 200 bwana.
200. Sawa, twende 200. Kama 200 sawa, lakini angalia ni 300 mzee bwana.
Lakini sasa 200 sio mbali, ni hapa sio mbali, stage sio mbali bwana.
Sawa, lakini mafuta yameongezeka. Angalia. Twende lakini mzee 300 bwana.
Ah, sawa.
Waizi, waizi. Ah, jamani. Majirani hawatoki. Ah! Bala gani? Wenyewe.
Karibu.
Ah, dada. Dadangu. Habari siku nyingi.
Jamani, karibu kaka.
Jamani.
Za utokako za huko vijijini.
Huko kuna
Umetutupa jamani kaka.
shughuli nyingi dada.
Kwani nilikufukuza mimi?
Huko kunifukuza shughuli nyingi.
Mbona huji nakutamani dada yako?
Kule watu walima
Hapo ndo kuletea mavuno sasa.
dada.
Wajomba zako paka wankua.
Ndio, mkweli.
Yule kibarobaro yule mwanamwali naozesha karibuni. Utakuja harusini.
Hebu niwaone, hebu.
Ah, Naima!
Ah, mashallah, mashallah, mashallah.
Naima! Raimu!
Ni wata wadogo wajua.
Washakuwa wanawali nao. Harakisheni, mjomba wenu amfika.
Ah, mashallah.
Mjomba, asalamu
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Ah,
Hawe mbona usalimii?
Shikamoo mjomba.
marhaba, akuzima na kwa mkubwa.
Kwema huko ulikotoka?
Ah, kaka begi liwapi?
Wewe mjomba, mimi nimekuja kutembelea mjomba.
Ah, begi dada. Ninafika pale natoka hivi juu hivi, nakutana na watu wawili. Nilipofika hapa chini hapa, basi nilipigwa mtama, sijui ndio wenyewe wasema kivulana vile, nilipigwa mtama nikianguka, nikimchekelea alinibia na muona kwa nyuma.
Jamani kakangu.
Haki ya Mungu.
Ah, mjomba umeibiwa?
Na kwa
Mtaa umeharibika huu.
Ah, mtaa umeharibika.
Jamani.
Vijana ameharibika huu.
Mkubwa, mkubwa naja.
Hawe nawe enda wapi na mjomba wako ndo.
Naenda kwa mtu wakati naja mpe dakika 2 tu naja bi mkubwa.
Mama huyu hana adabu. Angalia mjomba akuja ndio ajifanye yajua kutoka. Hebu njoo wewe.
Wewe njoo mjomba wako.
Rahim, tena mama aliyokuita umsikizi.
Mwache atarudi.
Mama lakini anapenda kumtetea hata mgeni amekuja huwezi kusema
Mwache akae.
Wavulana
Ah,
akae mbali.
wavulana.
karibu ndani kaka nawe.
Ah, bismillah. Jamani, hata tena mwanangu. Jamani.
Ah, waraimu wewe, nguo zangu. Ngoja nakufuata mpaka kwenu.
Shoga yangu
Ushajipanga.
Tukose tuchekwe.
tulivyojipanga nakwambia nitaenda
Ha! Na hicho kijora.
Nini tu?
nitaenda.
Utaenda na shoga yangu, mbona umpoza nawe
Usichekwe dadangu.
Leo iwakaa kama
changamka.
Mimi nasikia kichwa chaniuma, sioni kama nitaenda.
Mimi nitabaki na nani sasa ukiwa uendi?
utaenda. Lakini mimi mpaka niende.
Umelala muda mrefu tangu asubuhi.
Nitaenda na wanangu.
Mama mimi mpaka nchore, mama mimi mpaka nchore. Sijui ukasema sijui kuhusu skuli sijui nini nini.
Mchoraji nishamwambia, limeisha hilo mwanangu.
Ndo ninavyokupenda mama yangu. Hapo ndo ninapokupenda.
Kuchora twachora na kupamba tutaenda kupamba.
Ushasema.
Dadangu sijaenda kusimamia kila kitu, yaani mimi sitakwenda.
Shoga yangu bwaga wewe.
Harusi tunayo I love humu tu.
Wewe tunayo. Nenda tukawakilishe. Ha, vitu vya warere wewe uogopi.
Haya, nitaenda na wanangu mimi kwani
Cheke ninenepe mie.
Nendeni mie.
Hivi nani anaibisha mlango bila adabu jamani?
Pita tuko huku.
Wewe mwanamke wewe.
We taratibu.
Hamna cha taratibu hapa. Kanya mwanao kama mwanao kushinda, utuambie sisi wa jirani zako tukufundishie adabu.
Kwa hivyo wewe mkuwa mlezi wa familia.
Sawa? Hamna cha kudangia familia hapa.
Wale watoto wa watu. Unapoongea na mimi ongea na heshima.
Hamna cha adabu dadangu hapa eh?
Kwa hivyo ulikuwa watakaje?
Hamna adabu.
Ulikuwa watakaje?
Mimi nilikuwa ninakuja kuambia nataka umkanye mwanao. Mimi nakwambia hivi, mwanao mkanye kama ana tabia kuja kuja kwangu aje apate nguo naanika alafu yazichukua kambani.
Usinifundishe kumzaa mwanangu tafadhali. Nakwambia
Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki. Basi kanya mwanao kama hutaki. Nakwambia kanya mwanao kama hutaki. Nakwambia kanya mwanao. Mimi nasema kanya mwanao.
simkani.
We mama mkanye mwanao.
Achana na mwanangu.
Nakwambia kanya mwanao. Mwanao ana tabia mbaya, ana tabia mbaya.
Mwanangu wewe kwanza nenda beba kazae ndio uje uniambie kuhusu mwanangu.
Ni sawa nitaenda, lakini pia wewe mwambie ache kuiba nguo za watu kambaani.
Kwa mlezi wa mtaa.
Na nakwambia hivi mama, mimi naenda.
Ashakuwa mwizi.
Naenda, lakini nitakukujia siku nyingine na bado. Angalia, kanya mwanao.
Mwanangu si mwizi. Namlea mwanangu vizuri.
Nakwambia mama, kanya mwanao.
Nakwambiaje kama ukuwa mlezi wa mtaa?
Kanya mwanao.
Nenda kama watoto wengine, mwanangu namlea vizuri.
Sawa, mimi naenda. Naenda lakini kanya mwanao, nishakwambia.
Simkanyi kwenda baba, nenda.
Nishakwambia kanya mwanao.
Baba kwenda.
Kanya mwanao mama.
Sasa mtu wa kumsingizia kazi kumsingizia mwanangu. Watu wengine ovyo.
Namshangaa.
Wewe mwanangu atakuwa mimi mwizi.
Lakini mama
Jamani mna kelele.
Na wewe naye nyamaza, kama ashakushinda nenda.
Haya kwa hayo si mbaya tutakoma.
Ah, kwenda usiniambie mimi. Mwanangu si mwizi.
Sasa mimi naenda zangu na maana yake hapo tutakorofishana bure.
Nenda bwana. Tena usingeingia ndani ungetoka ukaenda kabisa.
Haya. Msalieni.
Natoka, toka.
Ndio endeleaje?
Kusingizia singizio jembe langu. Jembe langu lile la pasi mtihani, alafu uje uniambie mwanangu anaiba. Toka lini mwanangu akawa mwizi? Mumuache. Yashawashinda yenu, wataka kuniharibia mwanangu. Muniachie mwanangu jamanini. Sitaki na mwanangu. Mwanangu mwenyewe good boy. Sitaki mimi. Mtawa nitafuta shari huu na mtanijua. Sitaki na mwanangu ninasema.
Haya, dada, tuelezee tu sisi.
Mimi nasikia vibaya pasharibika.
Maana naona pashanoga.
Haya na nyinyi tusalimieni.
Haya, kwa heri. Tutaonana inshallah.
Haya majaliwa. Ana na nyinyi ndo wale wale. Taka mtanipata. Ni tayari mnapotaka nataka. Yaani mnapokuja ndo ninavyowapokea. Mimi na mwanangu mbali mbali, sitaki na mwanangu. Kabisa.
Dada, kuna nini?
Kuyasikia ama ndo ataka faida.
Dada, hayo sema ni kweli, maana samaki mkunje bado analikwa mdogo.
Kwa hivyo na yeye naye uyashika hao. Kama pasha kushinda hapa, kavae kikanzu chako huko. Umeanza kung'ara juzi wajifanya ajua. Kwa hivyo mwanangu mimi yuaiba. Kwa hivyo mwanangu mimi mwizi. Kwa hivyo mimi sijui kulea, sio?
Dada, dada, watende kwenye mihangaiko,
Haya, kama pasha kushinda hapa, mji utauona paa huu. Nenda baba.
watende kwenye mihangaiko.
Nenda huko huko.
Sawa dada, wacha ni kwenye mihangaiko yangu.
Oa jomba vipi? Oa jomba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu mwanangu Rahimu sijui kama namkuta ndini hapo.
Kwani Raimu rafiki yako?
Ah, rafiki yangu.
Mwasoma nyote sio?
Ah.
Basi yuko ndani.
Oa Raimu. Raimu. Oa Raimu.
Mabla, dada. Kule kabisa. Najua hizo mbili.
Sio. Mzee kitu cha Arusha.
Kitu hicho. Asa ujue angalia.
Wenyewe wachuma mpaka kichwa kiachane na akili.
Asa ujue kuna mzigo umeingia kilo. Mali ni hiyo, kilo nzima ishaingia. Ndio maana ninakuja kusikizia kama vipi sasa hivi ushakunywa chai nini twende zetu.
Mimi fula hata siwezi sema tuanze.
Ah, twende zetu basi tuangojewa sisi.
Jomba, hebu njooni kidogo. Njooni kidogo tafadhali. Unajua nini wanangu? Wanangu, una miaka mingapi wewe?
Na 15 jomba.
Na wewe?
Mimi na 17.
Na kwa nini mnafanya vitu vya hatari hatari hivi? Sigara huwa si vizuri kutumia, maanake umri wenu bado uko mdogo. Ni makosa sana, msikurupuke mkafanya vitu vya maajabu ajabu, huwa ni makosa. Mkifanya kama hivi umri wenu unazidi kuwa chini. Sisi pia tulipitia katika vitu kama hivyo, lakini tumeacha, tunajua madhara yake. Msifanye vitu vya maajabu, tupe sigara. Tupe.
Mimi nachukulia mjomba wako sana kumbe anatekelezea.
Ah, shanga basi ndoka kijijini basi da.
Ah, kumbe ngwakuja.
Ah, ataregesha.
Ndio maana.
Kaleta huyo kuku. Hivi kwani wewe una mkuu wangu konja akakupata vipeni peni tukapika kuku?
Mama. Mama jamani.
Una pia hutaki kuniambia tu.
Sijapata.
So niambie sasa utamwambia nani na tuko mimi na wewe tu hapa?
Mama sina, kweli mimi sina.
Nani? Kwani wewe ni mjomba? Mjomba wako kila siku unamwambia niletee.
Kwanza ataoa lini? Maanake mwenye atakwenda harusini nikacheze hivi.
Mwenye nataka nifagie uwanja mwenzio. Nataka nialike wanangu waje tucheze.
Hapo tutadamshi.
Tufagie uwanja tusasambure paka basi.
Sasa ndo ni vipi uoa nini? Maanake mimi hata simuoni na mambo ya kuoa.
Muulize mjombako. Muulize mjombako leo akija. Mbona niulize mimi?
Akija nitamuuliza. Maanake ankaa sana.
Mwenye natamani ile life yangu tuvae nguo za kufanana, twende shughuli kijamvi. Ah, shamuuliza mimi anijibu. Ukimuuliza wewe mjombake atakwambia.
Nao.
Makiraimu, Makiraimu.
Maanake
Hakuna
Raimu, Raimu.
nini sio mbona walia?
Mwanao, mwanao, mwanangu ana nini?
Mwanao.
Sio mbona mimi sikuelewi.
Mbona yualia?
Raimu, Raimu, Raimu.
Ana nini? Si utuambie sasa ukilia hivi.
Yojo Raimu.
Vipi jamaa, sasa aje jamaa? Dada, kuna nini dada? Kuna nini dada? Jamaa kama vipi mshamuona Raimu jamaa ndo ashakwenda hiyo. Hakuna kupoteza muda, uje buruza itaanzia hapa yaishia makaburini. Yoyote atakayepata mbele kichwa jamaa lali yetu jamaa.
Kwa nini wanangu mnataka kufanya hivyo? Kwa nini alijakuwa funzo kwenu? Hamuoni wenzenu wameenda? Mnataka kufanya nini wanangu? Tulieni mwenzenu.
Uni vipi jamaa, uni roho. Yaani baki hapa jamaa nazidi kuumia roho yani. Raimu. Harusi aliyofanya hivyo jamaa italipa hiyo.